Ghafla nimekumbuka sakata la Bernard Morrison katika timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Simba Sport Club. Hii ni baada ya Yanga Sport Club tena kwa mara nyingine tena kuingia katika sakata lingine na timu ya Simba Sport Club kuhusiana na mchezaji wao Yusuph Kagoma. Gongowazi kupitia kwa mwanasheria wao walidai Morrison ana mkataba wa mwaka mmoja uliobaki na walimtambulisha hadi kwenye ile siku ya Gongowazi. Kesi ilivyofika TFF inaonekana mkataba wa Gongowazi na Morrison ni batili. Hivyo basi Mtukutu akashinda kesi. Gongowazi wakafungua kesi mahakamani. Gongowazi wakafungua kesi mahakama kubwa ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo CAS. Mwanasheria wa Gongowazi aliwaaminisha Morrison ni mchezaji wao na wana haki naye kabisa. Kumbuka hapo klabu yao ilikuwa inalipa pesa kufungua kesi zote hizi, sio makaratasi. Majibu kutoka CAS hayakuwa na utofauti na walichoamua TFF. Morrison akashinda kesi safari hii, adhabu ikaongezeka kwa Gongowazi kutakiwa kumlipa Bernard Morrison. Klabu ikaingia katika gharama zaidi. Kwa nini? Nimewakumbusha kuhusiana na ile swala. Hii ni kutokana na swala ambalo linaendelea sasa hivi kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Simba Sport Club kuhusiana na mchezaji mwingine ambaye sasa hivi ameleta tena mgogoro ndani ya timu ya Yanga Sport Club na Simba Sport Club, na huyo mwingine bali ni Yusuph Kagoma ambaye mpaka sasa hivi anachezea timu ya Simba Sport Club, na katika mechi za mwanzoni kabisa za ligi kuu Tanzania bara kati ya timu ya Fountain Gate na timu ya Tabora United, Yusuph Kagoma amecheza zote. Na sio amecheza tu, lakini pia ana leseni kutoka TFF ambao wamempa kama mchezaji wa halali kabisa wa timu ya Simba Sport Club. Je, kwa sababu gani timu ya Yanga Sport Club kama ilikuwa inajua kabisa Yusuph Kagoma ni mchezaji wao, kwa sababu gani hawakwenda TFF kwenda kudai leseni ya mchezaji huyo? Badala yake wakasubiria kwamba mchezaji huyo mpaka aje aende katika timu ya Simba Sport Club atambulishwe, ndio baadaye waje waanze kuleta figisu figisu za maneno. Lakini pia ukiachilia mbali na hilo, hapo timu ya Gongowazi baada ya kuona kwamba katika kesi hii kama vile kuna namna fulani vya kushindwa, wameanza kusema kwamba mchezaji huyo akaombe msamaha, la si hivyo atajikuta juu ya mlima Kilimanjaro kama amevaa bukta na singlet. Lakini timu ya Simba Sport Club imenyamaza kimya na kusema kwamba mchezaji yule ni halali kabisa katika timu ya Simba Sport Club na atatumika katika msimu mpya mwaka 2020 mwaka 2025. Hii imekuja kuonekana kwamba pia mchezaji huyo amesafiri na timu ya Simba Sport Club kuelekea pale nchini Libya kwenda kucheza mchezo dhidi ya timu ya Al Hilal Tripoli ya pale nchini Libya. Mwanasheria wenu alikuwa huyu huyu, lakini ukumbuke pia kwamba mwanasheria wa Yanga alikuwa pia ni huyu huyu anayewaaminisha kwamba Kagoma ni mchezaji wenu, na aliseni huyu huyu leo katuonyesha mkataba ambao hauna saini ya mchezaji wala jina lolote kutoka upande wenu. Alipaswa kusaini CEO, Chief Executive Officer. Ni huyu huyu kaonesha mkataba ambao unamuonesha Gongowazi ni muuzaji na Singida mnunuzi. Gongowazi, msijipe matumaini yoyote, Simba wanajua wanachokifanya, ndiyo maana hata agizo la kutomtumia Kagoma wamelipuuza kwa sababu wana uhakika na wanachokifanya. Kama hamuamini, subirini muone Jumapili, si mmeona Mzamiru hajaenda Libya, lakini Kagoma atacheza vizuri tu. Mwanasheria wenu nina mashaka na weledi wake. Kama kesi iko TFF, kulikuwa na haja gani ya kutoa dokumenti za siri? Mkataba ni siri, mkataba wa mchezaji mmoja na timu ni siri. Kulikuwa kuna haja gani ya kutoa dokumenti hizo? Ana wasiwasi na anachokifanya. Bila shaka ni defensive mechanism, anajilinda mapema kwa sababu anajua hawezi kushinda kesi. Na ndio maana hata Gongowazi pia aliamua kwamba waende kumtaka mchezaji huyo akapata kwenda kuomba msamaha katika timu ya Simba Sport Club ili wamsamee. Je, kuna sheria gani ambayo inasema kwamba kuna sheria ya kuombana msamaha? Hiyo sheria imeandikwa wapi? Kama timu ilitoa milioni zake 60 kumpa mchezaji, hivi unajua milioni 60 ni hela nyingi sana, tena ni hela za wanachama wa timu ya Yanga Sport Club. Kwa sababu gani sasa kama ni wanachama wa Yanga Sport Club walitoa hela zao hizo, kwa sababu gani timu kama timu yenyewe isiamue kwamba kama wanachama wametoa hela yote hii, basi kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kwamba kama ni milioni 60 za wanachama, basi hela hiyo warudishiwe, maana milioni 60 ni hela nyingi sana. Kusema milioni 60 watu wanakula milioni 60 ni hela nyingi sana. Katika ile ya kawaida, hali ambayo hata kumwambia mtu yeyote yule ambaye ana akili zake timamu haiji akilini kabisa kwamba mtu anaweza kumsamehe mtu milioni 60, kitu ambacho hakiwezi kukubalika. Kwa hiyo basi inaonekana kwamba Gongowazi ni waongo. Na kama sio waongo basi tusubiri mpaka mwisho wa kesi hii kama watashinda. Kama una maoni zaidi juu ya swala hili unaweza ku comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.